Hala. Jana kule kwenye kona kule ukampiga ngwala alafu unamwangalia ile.
Kosa ile nataka nitafute shingo ile. Nipige kama Triple H niondoke naye.
Mpige shingo.
Kamate shingo hivi afu niondoke naye.
Tunaenda kujiandaa ili tujiandae vizuri ili kwenda kuchukua
Mwalimu
Mwalimu wa timu ya taifa.
Mwalimu ni mshindani, ametuambia tunaenda kushindana.
Mna pressure yoyote pengine kwenye hii michuano?
Hapana, hakuna pressure. Maandalizi yakiwa mazuri, naamini pressure haito kuwepo kabisa.
Neno lako kwa Watanzania?
Watuombe dua, hii ndio timu yao ya taifa, na hata sisi kwenye akili yetu tunajua kwamba wao pia wanatuangalia. Naamini Mungu akitupa uwezo tunaweza tukaenda kufanya vizuri.
Nataka nisikie Mungu ibariki Tanzania.
Mungu ibariki Tanzania.
Hussein Shabalala Zimbwe Junior akiwa amewasili baada ya kutoka jijini Dodoma kwenye mechi ya jana dhidi ya Coastal Union, ndio amewasili. Zimbwe, kwa uchache, kwa dakika moja, mambo vipi?
Poa, mambo.
Bwana, pole na safari.
Asante sana.
Bwana, tunataka tufahamu kwako binafsi unajisikiaje unaenda kushiriki AFCON, lakini nadhani kama sijakosea kwako inakuwa ni ya tatu. Bila shaka ni mchezaji mwenye uzoefu na michuano hii mwanzo tulienda kama tunajifunza, AFCON hii tunaendaje kiongozi?
Nafikiri maandalizi ambayo tutaenda kuyafanya, sababu sasa hivi tunaenda kwanza kwenye maandalizi mafupi kabla ya kuelekea Morocco katika mashindano yenyewe husika. Kwa hiyo naamini maandalizi ambayo tutaenda kuyafanya hapo, na naamini yataenda kutupa mwanga mzuri kuhakikisha kwamba tunaenda kushindana safari hii na kuweza kupata mafanikio tofauti na yale ambayo tumeyapata ya 2023.
Soka letu limepiga hatua sana, tumefanya vizuri, tumeongezeka ubora. Bila shaka sasa hivi tutakuwa tunaenda watu wanatuangalia tofauti. Kwa kundi ambalo tumepangwa, wewe umejiandaaje pamoja na wachezaji wenzako ukiangalia katika kundi ambalo sisi tupo Tanzania?
Ukiangalia aina ya kundi ambayo tupo ni kundi gumu. Ukiangalia Tunisia, ukiangalia Nigeria, ukiangalia kuna majirani zetu Uganda. Ni aina ya kundi gumu na wazoefu wengi, lakini sisi jukumu letu ni kuhakikisha kwamba tunaenda kuperform, tunaenda kujitolea kwa ajili ya nchi, tunaenda kupambana kuonyesha vipaji vyetu vya Tanzania tumejaliwa, kuhakikisha kwamba pia tunalitetea taifa, tuweze kufanya vizuri katika mashindano haya.
Ujumbe wako kwa Watanzania?
Kikubwa vijana hao ndo tunaondoka sasa hivi kwa ajili ya kuenda kwenye maandalizi kabla ya kuelekea Morocco kwenye mashindano husika. Kwa hiyo sisi tunaenda kupambana na watu wabaki nyuma yetu, tuombe dua. Naamini kuna baadhi watasafiri, lakini pia kuna wengine ambao watakuwepo kule. Naamini tukiunganisha nguvu kwa pamoja tutafanya vizuri.
Kila la heri.
Asante.
Muona sasa
Jina langu naitwa Suleimani Mahmud, Ambayo inashiriki michuano ya AFCON kwa toleo hili la mwaka 2025 ambayo itakuwa inafanyika kule nchini Morocco. Kwa hivyo kikubwa ni kuwa tunaondoka leo kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia, na baada ya hapo tutakuweko mjini Cairo, Misri kwa kambi ya karibu siku kama 10 hivi. Kwa hivyo lengo na madhumuni ni kuona vijana tunaweza, kwa sababu kwenda Cairo moja ni kuona kuwa tunaweza kujizoesha na hali ya hewa ya kaskazini mwa Afrika, lakini pia na kuona kama kuna uwezekano wa kupata mechi moja au mbili za kirafiki ili mwalimu naye apate kuwaona vijana wake kwa uzuri zaidi.